Naitwa Maria Shantiwa, ni mchungaji mtarajiwa katika chuo cha Biblia Shalom. Nilichojifunza katika Biblia chuo chetu cha Kiwalani Betheli, nimejifunza habari za historia ya wana wa Israeli, jinsi walivyopigana na Wabenjamini. Pia kuna mistari kadhaa ambayo wana wa Israeli walikuwa wakipigwa, walikuwa wakishindwa, lakini hawakukata tamaa, waliendelea kumlilia Mungu, waliendelea kusogea na kupeleka sadaka zao. Walipeleka sadaka za kuteketeza pamoja na sadaka za imani, wakawa wanashinda. Na hilo ndilo nililojifunza sana, kuto kukata tamaa kwa yale ambayo yote tunayopitia. Yatupasa tumsogelee Mungu na kumlilia Mungu. Ni lazima tukimsogelea Mungu tutashinda katika majaribu yale ambayo ni mazito mbele yetu. Hilo ni jambo kubwa ambalo mimi nimejifunza kupitia chuo chetu. Pia jambo lingine ambalo nimefurahia na nimejifunza habari ya kutumia maneno yetu. Maneno yetu kama sisi watumishi yasiwe ni maneno yale ambayo yanaweza yakaharibu mtu mwingine, yawe ni maneno ambayo ya kumtamkia uzima, ya kumtamkia baraka, ya kumtamkia mafanikio. Ukitamka jambo lolote likawa ni jambo gumu kwa mwenzio, kwa sababu wewe ni mtumishi, kinywa kinatengeneza maneno yanakuwa ni laana, kwa sababu sisi maneno yetu yana uzima pia yana mauti. Kwa hiyo nimejifunza na nimefurahi kujifunza katika chuo changu kwamba nimepata faida kama hiyo ambayo nimewaambia kwa historia hiyo ya wana wa Israeli, pia na hii ya maneno, tusiwe na maneno ya kutamka ambayo yataleta madhara kwa watu wengine. Nashukuru sana Mungu na nimebarikiwa sana kujifunza kwa ajili ya hayo yote niliyoyataja hapo. Nawashukuru sana Mungu. Kama mimi mtumishi, kwa sababu nimejifunza haya mambo yote kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya watumishi wenzangu, mimi kama mimi naona kwamba haya naweza nikawasaidia watu wengine nikisimama kuwafundisha jinsi ya kusimamia maneno ya kutamka, pia jinsi ya kusimama. Ukiona mbele yako kuna jaribu, inatakiwa usimame, usiogope, umtumainie Mungu. Na naamini kwamba nikisimama katika kutumika, nitatumika vile jinsi nilivyopokea na nitatumika jinsi vile Mungu atakavyonitumia. Mungu awabariki. Hayo ndiyo maono yangu, na natamani kumtumikia Mungu zaidi na zaidi pale atakapokuwa atanitumia yeye mwenyewe. Nashukuru Mungu.
Amina. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina ninaitwa Justina Pascal Mnyovela, ni mchungaji wa kanisa la Shalom Mwanagati na ni mwanafunzi katika chuo hiki cha Shalom, chuo cha Biblia. Namshukuru Mungu kwa sababu ya masomo ambayo amekuwa akijifunza katika intake hii ya 7 katika somo la kufikia hatima. Nimejifunza kutokana na kufikia hatima, nimejifunza kwa habari ya wana wa Israeli walipokuwa wanapigana na Benjamin. Nimeona kwamba Waisraeli pamoja kwamba walipigwa kwa mara ya kwanza wakashindwa, lakini waliendelea. Kwa mara ya pili walishindwa, lakini waliendelea. Lakini kuendelea kwao walimtegemea Mungu. Walipokuwa wamepigwa hawakuendelea na vita, bali walirudi nyuma kwenda kumuuliza Mungu, kwa nini tumepigwa? Na Mungu bado aliendelea kuwatia moyo kwamba endeleeni. Kwa mara ya tatu walipigwa, lakini bado waliendelea. Kwa hiyo katika hii yaani kufikia hatima yako, na maana kwamba kama nitakata tamaa katika utumishi nilionao, ina maana kwamba hiyo ni dhahiri sitaweza kufikia Hatima yangu. Kwa hiyo haijalishi napita katika mazingira gani, haijalishi huduma yangu iko vipi, haijalishi wanaonizunguka kwa vipi, lakini tuangalia ni kwamba ninatakiwa kuangalia yeye aliyeniita, lile agano ambalo nimewekeana naye. Kwa hiyo kupitia hilo neno, nikiangalia lile agano na kuto kukata tamaa na kumwangalia yule ambaye niliwekeana naye agano, ndio itafikia nini hatima yangu katika huduma yangu. Na jambo jingine ambalo nimejifunza, kwa hiyo katika hatima yangu ni ili kufika katika hatima natakiwa nisikate nini tamaa. Jambo jingine ambalo nimejifunza kwa habari ya kutumia nguvu ya maneno, kwamba maneno yanaweza akamfanya mtu akawa mzima, maneno yanaweza akamfanya mtu akawa mfu. Kwa hiyo nimejifunza kwamba kutokana na maneno yangu ninayozungumza, naweza nikaharibu familia yangu, naweza nikaharibu washirika wangu, naweza nikaharibu hata wanaonizunguka. Kwa hiyo nimejifunza kwamba Mungu anisaidie katika kinywa changu, niweze kutumia kinywa changu vizuri, kwamba kuweza kuwabariki watu na kuwatia moyo na kuwafariji ili waweze kuinuka na kuendelea. Hiyo ni la pili. La tatu nilichojifunza ni kwa habari ni kwamba nitumie hivyo vizuri. Lakini la tatu nimejifunza kwa habari ina maana kwamba anatupa ufunguo wa kuweza kushinda majaribu. Kwa hiyo ina maana kwamba hata kama ninapita, lakini nikaenda kwa Roho Mtakatifu nikamsikiliza, kwa hiyo tayari naweza nikashinda. Kwa sababu gani? Nimesikiliza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikimtii Roho Mtakatifu, yaani kumtii kwangu Roho Mtakatifu ni ufunguo wangu wa kushinda. Amina. Mungu awabariki. Asanteni.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Adelina Lukelano, nasoma chuo cha Betheli Kiwalani, ni mama mchungaji mtarajiwa. Nimejifunza somo la ushindi kutoka kitabu cha Danieli sura ya 4 kwamba nimemwona Danieli na Nebukadneza alivyoshinda kwa kutii. Mwanzo alijiona kwamba yeye kupata kwake ni kwa ushindi wake, ni kwa akili zake mwenyewe. Akajiona kwamba mali alizokuwa nazo aliona yeye ni kwa akili zake mwenyewe, lakini Mungu alipomtokea kwamba anavyofanya yeye akawa anasema utawala wote nilionao ni kwa nguvu zangu mimi mwenyewe. Mungu akaangalia akaona, huyu kwa nini anajivunia mali zangu nilizompa mimi mwenyewe? Akamfanya akili zake zifanane kama mnyama, maisha yake akaishi kama mnyama. Alipokaa porini, Mungu akarudisha ufahamu kidogo. Nebukadneza akajiangalia akaona kwamba amebadilika kuwa mnyama. Akainua macho yake akamwangalia Mungu akiomba rehema. Mungu aliweza kumsamehe na kumrudishia mali zake zote, kwa sababu alikiri ushindi kwamba hapa nilijifanya kwamba mimi hizi mali nilizonazo ni za kwangu mimi mwenyewe, kumbe mali nilizonazo ni za Mungu mwenyewe, mimi si kitu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Nikajifunza nguvu ya ulimi. Nguvu ya ulimi inatufanya kuishi maisha matakatifu. Nguvu ya ulimi inatufanya mimi kama mama mchungaji nikiwa nimesimamia kanisa, nikiwa ninamsimamia mume wangu, ninayo haki ya kusimamia. Nikisimama vibaya, mume wangu hataweza kufanikiwa, hataweza kusimamia washirika alionao. Mimi kama mimi napaswa niwe magotini mwa Bwana nikimuomba Mungu ili Mungu anipe neema, mume wangu ampe neema jinsi ya kusimama na washirika. Kuna washirika wengine ambao wote hatufanani kwenye akili na kwenye ufahamu. Wengine wako juu ni watu wazima, wengine ni wadogo. Lakini Mungu atupe neema ya kuweza kuwasaidia hawa ili kuwajenga, ili Mungu atusaidie kwenda nao mbinguni. Bwana asifiwe. Ulimi unatufanya kwamba tukiwa hatuna ufahamu wa kujielewa na kujitambua, tunaweza hao washirika kuwaua tukalitawanya kanisa.
Hao washirika ambao Mungu ametupa, tunao uwezo wa kuwajenga na wao wakapata makanisa mengine na kuendelea. Ulimi huo unaweza ukatujenga tukaishi maisha matakatifu. Bwana asifiwe. Nikajifunza kwa kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi kinafundisha kutokata tamaa. Tunapofanya kazi ya Mungu, mapito ya kimwili na ya kiroho. Nimetiwa moyo na kitabu cha Waamuzi, somo la kutokata tamaa. Nimeona wana wa Israeli wakukata tamaa, nami ninalifundisha mimi kama mama mchungaji nisikate tamaa, nimtie moyo mume wangu, tuendelee kusonga mbele na kuifanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kutakuwa na watu wengi ambao wanakuja wanataka sisi tuwatie moyo wasirudi nyuma, lakini wakinikuta mimi nakata tamaa, na wao watakata tamaa. Lakini hili somo limenifundisha nisikate tamaa, niwaambie ndugu zangu wasikate tamaa, niwaambie mume wangu asikate tamaa, niwaambie wapendwa wenzangu wasikate tamaa, niwaambie wanafunzi wangu wasikate tamaa, na Mungu awabariki. Amen.
Kwa jina naitwa Gaston Flavian Soteri, ni mchungaji mtarajiwa na ni mwanafunzi katika chuo cha Biblia cha Shalom. Katika kujifunza kwetu, namshukuru Mungu nimejifunza mambo matatu. Jambo la kwanza, nimejifunza kwa habari ya kufika katika hatima yako, katika hatima yangu. Na katika kufika kwenye hatima kuna mambo mengi, miongoni mwake tumeona kwamba unaweza kuna kitu kinaitwa kushindwa. Wana wa Israeli katika ile Waamuzi 20 walikuwa wanapigana vita na ndugu zao wa Benjamini. Ndugu wa Benjamini na Israeli walipigana wenyewe vita, na katika ile vita tunaona kwamba wana wa Israeli walipigwa mara mbili na ndugu zao wa Benjamini, lakini wao hawakukata tamaa. Mara nyingi waliposhindwa mara ya kwanza walirudi na kwenda kumuuliza Bwana, na mara ya pili tena walishindwa wakarudi kwenda kumuuliza Bwana, na waliposhindwa mara ya pili kwenda kumuuliza Bwana walitoa sadaka ya amani na sadaka ya kuteketeza, na Mungu akamtia Benjamini katika mikono yao na wakapata kushinda. Kwa hiyo tumejifunza kwamba katika somo hili tumejifunza kwamba kushindwa sio sababu ya wewe kukata tamaa, bali ni kusonga mbele. Lakini pia tumejifunza kwa habari ya nguvu ya maneno, jinsi ambavyo mtu unazungumza maneno yako unaweza kuwatia watu moyo au kuwavunja moyo na kuwakatisha tamaa. Kwa hiyo tunatakiwa kuzungumza maneno yaliyo chanya ya kuweza kuwatia watu moyo na kuwajenga, kwa sababu maneno yana nguvu. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo habari ya Adamu alipokuwa akitamka yale majina ambayo Mungu alimwambia atamke majina ya wanyama, na kwamba kila alilolitamka likaonekana ni sawasawa likawa. Kwa hiyo kila neno tunalotamka linakwenda kuumba jambo na linaleta matokeo. Maneno yaliyokuwa hasi yanazaa matokeo hasi, na maneno chanya yanazaa matokeo chanya. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kutamka maneno chanya wakati wote kuweza kuwajenga watu na kuwatia moyo na kuwafanya wapate kuimarika. Kwa hiyo mimi kama mwanafunzi nategemea kwenda kutumia masomo haya kwenda kunisaidia katika huduma ili kuweza kukamilisha kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Amen.
Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Sara Ezekiel Msonjera, ni mchungaji wa kanisa la Shalom Dodoma, na pia ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia Shalom. Ninamshukuru Mungu kupitia darasa hili. Tangu nimeanza mafundisho, kiukweli nimemwona Mungu akinibadilishia hata historia ya utumishi wangu. Nimejifunza kwa somo la unyenyekevu, jinsi ambavyo Nebukadreza aliponyenyekea mbele za Mungu, na wakati huo mwanzoni, siku za mwanzoni, alikuwa ni mtu mwenye kujiinua, kana kwamba kila kitu alichokuwa anakipata alikipata yeye kama yeye kwa nguvu zake na kwa akili zake. Lakini baadaye, baada ya lile fundisho la Mungu kutoa adhabu, Nebukadreza alianza kunyenyekea mbele za Mungu na kujua kwamba Mungu ndiye anayetoa vitu vyote. Kwa hata mimi nimejifunza katika utumishi wangu, hata kama Mungu ataniinua kihuduma, ataniinua kiutumishi, haitakuwa sehemu ya mimi kuwadharau wengine.
Haitakuwa sehemu ya mimi kuwanyanyasa wengine kwamba mimi ninafanya kazi vizuri ndio maana Mungu ameniinua zaidi. La hasha. Bado nitaendelea kunyenyekea na kujiona kwamba niko chini ya magoti ya Mungu, ndiye anayeniwezesha hata huduma yangu kukua. Pia nimejifunza kwa habari ya taifa la Mungu Israeli, jinsi ambavyo waliweza kupiga vita vigumu na vikali, lakini bado waliendelea kuvumilia. Hii imenifundisha hata mimi katika huduma yangu kuwa mvumilivu. Hata kama nitapita katika mapito magumu kiasi gani, bado nitaendelea kuvumilia na kunyenyekea na kumtazama Mungu kama Israeli walivyofanya. Walipopita katika magumu, haikuwa sababu ya wao kukata tamaa kurudi nyuma, la hasha, bali waliendelea mbele na kwenda mbele za Mungu kumuuliza Bwana. Hata mimi nimejifunza katika darasa hili, pale ninapokumbana na magumu ni kurudi mbele za Bwana na kumuuliza Mungu ni kwa yale ninayopitia, na ninaamini Mungu atatoa majibu sahihi kwa wakati wake kama apendavyo yeye, si kama nipendavyo mimi. Kwa hiyo katika masomo haya nimejifunza kwa habari ya jinsi ya unyenyekevu na nitaendelea kunyenyekea. Pia katika darasa hili nimejifunza kwa habari ya ulimi. Kwa habari ya ulimi nimejifunza kwamba ni jinsi nitakavyokuwa nikiwanenea watu maneno mazuri na ndivyo watakavyokuwa watu wazuri. Na kama nitanena maneno mabaya kwao, basi yale mabaya yanaweza kuleta matokeo kama vile Adam. Adam alikuwa na neema ya kutoa maneno kwa ajili ya wanyama, kwa ajili ya mke wake, kwa ajili ya vitu kadha wa kadha. Vivyo hivyo hata mimi katika nguvu ya ulimi nimejifunza kutoa maneno mazuri. Nimejifunza kuwa na maneno, kauli nzuri hata kwa jamii inayonizunguka, kwa watu ninaowaongoza, pia hata katika maeneo tofauti tofauti ambayo nitakuwa nikienda na kushirikiana nao. Basi kwa hayo ndio nimejifunza katika darasa hili. Mungu awabariki.
Naitwa Obadia Eli, ni mchungaji mtarajiwa katika chuo cha Shalom, na pia nashukuru Mungu kwa askofu wetu kufungua hii fursa kwa ajili ya sisi kujifunza mahali hapa. Nimeweza kujifunza mambo mengi ambayo yataweza kunisababisha nikasaidia kwenye jamii, na pia kumwelekeza mtu kwamba kiroho na kimwili jinsi gani ya kuishi na kumtumikia Mungu. Na kuna somo ambalo tuseme limeingia sana ndani kwangu ambalo nimejifunza pia, nashukuru pia itabadilisha maisha yangu, jinsi ya unapokuwa umejaribiwa alafu then unachukua ile nafasi ni kama fursa kwako wewe jinsi ya kwenda kusaidia mtu mwingine. Ukiangalia kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 20 anapozungumzia pale wana wa Israeli walipokuwa wamekumbana na mambo magumu wakati wakiwa wanagombana na ndugu zao, lakini utakuta kwamba Israeli walipigwa mara tatu, na wakati huo wakiwa wanapokwenda walikuwa wanamsihi Mungu. Mungu alikuwa anawaambia nenda, lakini wanapigwa. Anakwenda mara ya kwanza wanapigwa, anakwenda mara ya tatu anapigwa. Mwishoni wakachukua jukumu la wao kama inakuwaje. Walifika mahali wakawa na uchungu, hatuna sababu ya kupigwa kwa sababu hatujafanya lile kosa. Lakini ilifikia mahali walikaa chini wakamlilia Mungu, na baada ya kumlilia Mungu isitoshe tena wakashuka zaidi, wakaamua kutoa sadaka ya amani, wakaamua kutoa sadaka ya shukurani mbele za Mungu na ya kuteketeza, ili Mungu aambatane nao wajue jinsi gani ya kwenda. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu si kiziwi na wala huwa anasikia maombi ambayo tunaomba. Waisraeli baada ya pale Mungu aliwajibu, wakaenda wakashinda ile vita na wakarudi nyumbani kwa amani. Ni hayo, Mungu awabariki sana.
Naitwa Pili Jackson Manengo. Mimi ni mchungaji katika Chuo cha Biblia Shalom. Mimi nimejifunza somo la Waamuzi, historia ya Wabenjamini na wana wa Israeli. Wana wa Benjamini walipigana vita na wana wa Israeli mara ya kwanza, mara ya pili, lakini hawakukata tamaa, waliendelea kupigana. Nimejifunza jinsi ya uongozi, sifa ya kiongozi aliyefanikiwa ni mtu aliyefanikiwa, maana yake ni mtu ambaye ana maisha ya juu na mwingine yuko chini, maisha ya chini. Inatakiwa tuwajali wale ambao wana maisha ya chini, tuwainue wale ambao wako maisha ya chini.
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Bosco Mtega, nipo wilaya ya Kilosa, namtumikia Mungu pale, na tumekuja kujifunza maneno ya Mungu kwenye chuo chetu cha Shalom Gospel Biblia, chuo cha Biblia. Namshukuru Mungu, kuna mambo mengi nimejifunza hapa kupitia walimu wetu, na pia namshukuru Mungu kwa kiongozi wetu mkuu wa chuo amepata maono ya kufungua kichuo na tumekutana na walimu wametusaidia sana. Sasa baada ya walimu kutusaidia, kuna kitu tumejifunza ndani ya wiki hili, na mambo makuu tuliyojifunza juu ya wana wa Israeli, na kichwa cha somo kinasema kufikia hatima yako. Na baada ya kufikia hatima yako, tukajifunza kwenye kitabu kile cha Waamuzi 20 kuanzia mstari wa kwanza, tunaona kuna watu wawili kati ya Israeli na Benjamin. Hawa watu wawili tunaona walianza kugombana, lakini chanzo cha kuanza kugombana tunaona ni dhambi, dhambi iliyofanyika na wana wa Benjamini. Wakafanya dhambi, alipopita Mlawi kwenye nchi yao, kalala pale, wakamchukua mke wake na wakamfanyia mambo mabaya ya dhambi ya uzinzi, yule mama wakamuua. Ndipo yule Mlawi akachukua yule mama aliyekufa akakata vipande akaweka kwenye nchi ya Israeli ili kudhihirisha ubaya wa Benjamin. Ndipo wana wa Israeli wakafanya maamuzi kwenda kuwafuata wana wa Benjamin. Ndipo walipoenda kuwafuata wana wa Benjamin, wakazuia wale mabarazuli waliofanya kosa kwenye nchi ile. Ndipo wakasema haiwezekani, lazima twende tukawapige. Ndipo walipokwenda kuwapiga mara ya kwanza, naona Waisraeli walipigwa. Wakaenda mara ya pili, Biblia inasema Waisraeli tena walipigwa. Ndipo walipojitia moyo wakaanza kumuuliza Mungu. Walipoanza kumuuliza Mungu, Biblia inasema hawa watu wakaenda kumlilia Mungu, wakamlilia Mungu, wakafunga, wakaomba, wakatoa sadaka. Ndipo walipotoa sadaka, tunaona ushindi wao, Mungu akarudi kwao, wakaanza kupata ushindi. Walipoanza kupata ushindi, wakaenda wakapiga wa Benjamini, na baada ya kupiga Benjamini, wale wa Benjamini wakawa wameteketea na ile dhambi yao. Sasa mimi napenda niseme, ninawatia moyo pale mnapopitia magumu na mazito, Mungu yupo upande wetu. Kitu cha msingi na kitu chenye cha muhimu sana, tumwangalie Mungu ni wapi tumekosea. Tukishakosea tutubu kama wenzetu walivyorudi na kutubu, nasi tutubu. Na baada ya kutubu, tunaona kuna ushindi mkubwa katikati ya wana wa Mungu, na Mungu hajawahi shindwa juu ya watu wake na hatashindwa. Ninawatia moyo, msikate tamaa, Mungu yupo. Na hitimisho langu, naomba pale ulipo Mungu atakusaidia, usikate tamaa ile uliona, hata kama ni gumu, mateso, ugonjwa, yupo Mungu wa Israeli, hakika siku moja atakusimamisha. Amen.
Iwe. Basi na mimi naitwa jina langu Selina Yatepela Mwanje, ni mchungaji mtarajiwa katika chuo cha Biblia Shalom. Awali ya yote, napenda kuwashukuru walimu wetu ambao wameendelea kutufundisha katika chuo hiki. Tumeendelea kujifunza habari tofauti tofauti katika kitabu cha Biblia kikitufundisha mambo mbalimbali. Pamoja na hayo yote, kuna somo ambalo limechukua nafasi ambayo inahusisha maisha yangu au maisha yako wewe unayenitazama na kunisikiliza, hatima yako.
Hatima yako ni nini katika maisha yako? Nimejifunza kwa habari ya hatima. Tunaposema hatima, ina maana mwisho wako unaelekea wapi? Je, umepata habari za Yesu? Yesu naye ambaye atafikisha hatima yako. Hatuwezi kwenda wenyewe bila Yesu. Kwa hiyo Yesu pekee ndiye atatupatia hatima yetu. Kwa hiyo kwa sababu Yesu yuko mbele yetu, napenda kutia moyo. Maneno haya ni maneno ya kweli, kwa sababu Yesu mwenyewe ametushika, na tunapojifunza tunapata ufahamu zaidi wa kujua Mungu ni nani na Mungu anatutazama vipi sisi wanadamu aliotuumba. Kwa hiyo tumejifunza moja ya hilo. Lingine tumejifunza kwa habari ya ulimi. Ulimi kwa yale tunayoyazungumza, yale unayoyatamka kupitia kinywa chako. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaleta madhara. Kwa hiyo maneno pia tunayoyatamka, aidha kwenye familia zetu, aidha kwenye jamii tunayoiongoza kama kiongozi au yoyote yule, mahali unapoongea na mtu, tazama maneno unayoongea na huyo mtu. Yale maneno yanaweza kuua au kuhuisha. Kuhuisha ina maana kumsaidia mtu. Yakimsaidia mtu utakuwa umepata baraka wewe uliyemsaidia. Kwa hiyo maneno yetu tuangalie, tunapoongea na watu, naongea neno gani la kumjenga mtu? Mjenge mtu aendelee mbele. Na sehemu nyingine ya tatu ni kwa habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anaweza kukusaidia kwa jambo lolote unaloweza kulifanya. Roho Mtakatifu, neno la Mungu nasema ametupa ufunguo wa kupata ushindi, na kwa sababu Roho Mtakatifu ndio msaidizi wetu, kwa hiyo tunao ushindi kupitia Roho Mtakatifu. Jambo lingine pia tunaona kwa habari ya wana wa Israeli walipokuwa wanaendelea na safari yao, tunajifunza kwa habari ya Waamuzi 20. Tumeona jinsi ambavyo waliweza kupigana kati ya wana wa Israeli na Benjamin. Benjamin katika eneo la Biblia linawahusisha kwamba Benjamin na Israeli, Benjamin ni ndugu wa wana wa Israeli, lakini kukatokea magomvi kama nilivyozungumza kwa habari ya ulimi. Kwa hiyo wakatokea magomvi kwa kutokuelewana, wakaanza vita, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Lakini walipopigana, inaonekana wana wa Israeli wakakaa chini, walipokuwa wanaona wanashindwa, wakasema kwa nini tunashindwa? Lakini wakaangalia kwamba yuko Mungu, wakarudi wakakaa mbele za Mungu, wakaenda wakalia mbele za Mungu, wakamlilia Mungu. Hawakulia tu, pia wakafunga na kuomba. Walipofunga na kuomba, hawakuishia hapo, ikabidi watoe sadaka zao. Wakatoa sadaka za kuteketeza, wakatoa sadaka za amani. Ndipo Mungu akasikia maombi yao, na ndipo ushindi wa wana wa Israeli ulipopatikana. Nashukuru kwa ajili ya hayo. Napenda uendelee, ukawe mnyenyekevu, ukamtazame Mungu, atakushindia hilo unalolipitia, unaloliona ligumu, Mungu atakusaidia, utavuka. Amen.